Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, elimu bora kwa maendeleo ya taifa. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kazi inaendelea, kitabu kiendelee. Wizara yetu ya Elimu inafanya kazi nzuri kusimamia elimu Tanzania.
Siku ya nne leo ndio kilele cha wiki ya ubunifu na mashindano ya kisasa, yaani mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Na kama unavyoona hivi sasa ni mgeni rasmi Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, yeye ndio atakuwa mgeni rasmi katika kilele hiki cha kuyafunga maonesho haya ya wiki ya ubunifu. Na hivi sasa zoezi lilopo ni kukagua baadhi ya mabanda ambayo ni kutoka kwa wabunifu na wale wadau ama wadhamini ama waliofadhili wiki hii ya ubunifu Tanzania.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, elimu bora kwa maendeleo ya taifa. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kazi inaendelea, kitabu kiendelee. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, elimu bora kwa maendeleo ya taifa. Wizara ya Elimu,
Akizungumzia safari ya mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu ambayo hivi sasa imeunganishwa na wiki ya ubunifu iliyoanza mwaka 2015, Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema haya.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kipindi cha miaka mitatu ya MAKISATU, yaani 2019, 2020 na 2021, jumla ya wabunifu na wavumbuzi wa teknolojia mbalimbali wapatao 1785 waliibuliwa na kutambuliwa. Aidha, wabunifu mahiri 200 wameendelezwa na wizara kupitia taasisi yetu ya COSTECH. Azma ya COSTECH ni kuhakikisha ubunifu wa hawa wabunifu unafikia hatua ya kuwa bidhaa na kuingia sokoni, yani kucommercialize. Kwa ujumla, tangu MAKISATU ianze, bunifu 26 zimeendelezwa na kufikia hatua ya kuwa bidhaa sokoni katika nyanja za kilimo, maji, nishati, madini, afya, elimu na kadhalika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, usajili wa washiriki wa mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu 2022 ulianza rasmi tarehe 27 Disemba 2021 na kukamilika tarehe 28 Februari 2022. Usajili huu uliratibiwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Katika mchakato mzima wa mashindano ya mwaka 2022, jumla ya wabunifu 862 kutoka Tanzania bara na Zanzibar wamejitokeza kushiriki. Washiriki wametoka katika makundi 7 ambayo ni shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya ufundi stadi, vyuo vya ufundi, vyuo vikuu, taasisi za utafiti na maendeleo pamoja na sekta isiyo rasmi. Kati ya wabunifu 86, hao 86 yani wabunifu 10 kutoka katika makundi 6 na 26 kutoka kundi la mfumo usio rasmi ambapo kila mkoa umetoa mshiriki mmoja mahiri. Kati ya hawa wabunifu 86 wapo hapa wanashiriki katika kilele cha mashindano na maonyesho haya, na ndio uliowatembelea hivi punde na kuona ubunifu wao.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa serikali waliohudhuria wiki hii ya ubunifu na mashindano ya MAKISATU, mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, yeye alikuwa ni miongoni mwa viongozi walioshiriki katika kufungwa kwa mashindano haya. Je, amekuwa na nini cha kusema?
Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi nimeshiriki maonyesho haya kwa miaka miwili iliyopita. Hakika Watanzania tunaweza. Hakika Watanzania ni wabunifu na tunao mwelekeo mzuri huku tunakokwenda. Jambo hili siwezi kuacha kwa kutowapongeza kamati ya maandalizi kwa sababu inawakusanya wale wote wanaotamani kuja kuonyesha kazi zao hapa. Kamati ya maandalizi, hongera sana na muendelee kufanya hilo. Lakini pia niwapongeze wabunifu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, umepita wewe mwenyewe umejionea. Hawa ni Watanzania ambao wana vipaji, Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa na uwezo wa kubuni kitu na kukileta hapa na kuweza kukionyesha kwako Mheshimiwa Makamu wa Rais. Najua ujio wako hapa ndio utatoa tamko la serikali na maelezo thabiti ya serikali. Kwa hiyo sisi tuko tunasikiliza maelekezo yako kama wasaidizi wako ili tuyatekeleze, ili tuweze kufanya vyema kwa kuwaunga mkono wabunifu wetu wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nataka tu niwahakikishie hawa kwamba serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Imedhamiria kwa dhati kuwahudumia wabunifu ili yale mawazo yenu, ule ubunifu wenu uweze sasa kukamilika na ubunifu huo uweze kutumika na jamii yetu. Kwa hiyo mimi naamini baada ya maonyesho haya mtarudi kwenye karakana zenu ili kukitengeneza kitu kikubwa sasa kiweze kutumika kwenye maeneo haya.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango akawa na salamu kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Rais alitamani sana kujumuika nanyi, lakini haikuwezekana kutokana na majukumu mengine ya kitaifa aliyonayo, na amenituma nimwakilishe. Ameniagiza niwafikishie salamu zake na pia niwashukuru na kuwapongeza watafiti, wagunduzi na wabunifu wote walioshiriki katika mashindano ya MAKISATU. Mheshimiwa Rais ameniagiza niwaeleze kuwa serikali ya awamu ya sita nayoiongoza inayo dhamira ya dhati ya kuboresha miundombinu, sera, sheria na mazingira ambayo yatachochea maendeleo ya sayansi na teknolojia hapa nchini.
Makamu wa Rais akaitaka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kutekeleza mambo matano ikiwemo kuweza kuendelezwa kwa vipaji vya watoto wenye vipaji.
Lakini pia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ijielekeze pia katika kufanya mambo yafuatayo. Kwa hiyo kwanza, Mheshimiwa Waziri, wizara yako iendelee kutekeleza maagizo ya Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kufanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na kubadilisha mitaala yetu ili kuongeza ubora wa elimu na mafunzo yetu. Lakini la pili ni kujenga mazingira ya kufanya wanafunzi wetu wapende kusoma masomo ya sayansi na teknolojia, ikiwa ni pamoja na namna mikopo ya elimu inavyotolewa hivi sasa, ili kuwa na upendeleo kwa wanaosoma masomo ya sayansi, teknolojia, ubunifu na tiba. Watambueni, wafuatilieni watoto, vijana wadogo wenye vipaji vya juu vya ubunifu nchini kote. Jambo la tatu, ushirikiane na sekta binafsi kuongeza vivutio vya kuwatia hamasa wanasayansi, wahandisi na wataalamu wa tiba ili waweze kufanya tafiti bunifu kwa bidii na ari zaidi. Na katika hili ninaipongeza wizara kwa kutenga bajeti ya kutoa motisha kwa wahadhiri wa sayansi na tiba na wanazuoni watakaofanya utafiti na kuchapisha matokeo yake katika majarida ya kisayansi na tiba ya viwango vya juu kabisa duniani. Lakini jambo la nne, endeleeni kutafuta fursa za masomo kwa vijana wetu ili waende kusoma kwenye vyuo bora kabisa duniani katika nyanja za sayansi, teknolojia, ubunifu na tiba kama ilivyoelekezwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na jambo la tano, ninaitaka Wizara ya Elimu kupanua na kuendeleza elimu ya ufundi nchini na kuhakikisha kwamba elimu hiyo kweli inamfanya muhitimu aajirike na aweze kujiajiri kwa wepesi.
Kilele cha mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu mwaka 2022 pamoja na Wiki ya Ubunifu Tanzania kimehitimishwa leo kwa kufungwa na mgeni rasmi Makamu wa Rais Dr.
Wenye viti wale wa bodi, waheshimiwa wenye viti wa bodi,
Philip Mpango, ambaye pia ameweza kutoa tuzo kwa washindi mahiri 21 katika mashindano hayo.
ili tupige makundi mawili. Wenye viti wa bodi
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, bora kwa maendeleo ya taifa. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Kazi inaendelea, kitabu kiendelee. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, bora kwa maendeleo.
Sasa mtaa wa brass band
Hivi ndivyo ambavyo Mheshimiwa mgeni rasmi Makamu wa Rais Dr.
apungia mikono brass band, anakwenda katika kikundi kile cha Mwinamila na Nyota kwa wasanii kwa ujumla wote, anapungia mkono kabisa vizuri
Philip Mpango pamoja na baadhi ya viongozi waliokuwa katika hafla hii ya kufungwa kwa mashindano ya MAKISATU na Wiki ya Ubunifu Tanzania hapa katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma, akiwapungia mkono wote walioshiriki waliojitokeza katika uwanja huu kushiriki kufungwa kwa Wiki ya Ubunifu na mashindano ya MAKISATU.
kikundi cha wasanii. Wengine wote naomba tuwe watulivu ili kutoa nafasi kwa kiongozi wetu aweze kuondoka katika hali ya usalama na amani.
Na hii ni kuashiria tu kwamba mashindano hayo hivi sasa yamefungwa. Mimi ni Godfrey Kusorwa na Ndalini Media, tunasema popote tunakufikia.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, bora kwa maendeleo ya taifa. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Kazi inaendelea, kitabu kiendelee.
Wizara ya Elimu,
Sayansi na Teknolojia.
Kazi